الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. Katika Suratun-nabai tunaishi katika aya tano za mwanzo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema amma yatasaalun, kutokana na jambo gani wanaulizana. Anin nabai alazim, kutokana na habari kubwa, alladhi, ambayo hum fihi mukhtalifuna, wao makafiri wao kwa wao ndani yake habari hiyo nakhtilafiana. Kalla, Allah anasema hapana, sivyo hivyo wafanyavyo. Sayalamuna, watakuja jua baada ya muda mchache ni upi uhakika wa jambo ambalo wao wanazozana kwalo. Thumma kalla sayalamuna, kisha hapana, sivyo wanavyofanya kukaa kupoteza muda na kujadiliana juu ya jambo hilo. Karibuni watakuja jua, ngoja kila mmoja wao au mmoja kati yao afikwe na mauti. Katika tafsiri anasema an ayi shay'in yasalu ba'du kuffari quraishin ba'da, imekuja kwa sigha ya kuuliza, kwa sababu asli ya neno amma ni an na mimi ya mausula au mausulia, amma au mimi ya istifhamia, amma kutokana na jambo gani. An ayi shay'in, maana yake an ayi shay'in, kutokana na kitu kipi au kitokana na kitu gani. Yasalu ba'du kuffari Quraishin, ambacho wanauliza baadhi ya makafiri wa Kikureishi, baadha, kuwauliza baadhi ya wengine. Yatasaaluna, wanaulizana, anil khabari alazimi, kutokana na ile habari kubwa. Anil khabari alazimi sha'ni, kutokana na habari ambayo jambo lake ni kubwa mno. Ashan maana yake ni jambo, alazim ni sigha ya kufadhilisha kitu, yani kikubwa au kitukufu. Ndiyo asema katika aya ya pili, yatasaaluna anil khabari alazimi sha'ni, wanaulizana kutokana na hiyo habari ambayo jambo lake ni kubwa mno, katika akili ya mwanadamu ya kawaida halipimiki. Wa huwa, wanasema hawa wanazuoni, na jambo hilo ambalo wanaulizana kwalo, Alquranu alazim, ni Qurani tukufu, alladhi, ambayo yunabbiu, Qurani inatoa habari, anil ba'thi, kutokana na kifo, yani alba'thi, kufufuliwa. Zamani vizuri eh? Wanaulizana kutokana na jambo la Qurani. Hii Qurani ni kweli haya maneno au ni uchawi kama tulivyotangulia kusema katika darasa iliyopita, au ni ukuhani au ni mashairi au ni vipi? Lakini kwa nini au jambo gani lililowapelekea mpaka wafike kuulizana masala kama hayo na vichwa vya waume? Ni kwamba Qurani inazungumza ndani yake watafufuliwa, Minha khalaqnakum, kutokana na udongo tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na ndani ya udongo tutakurudisheni, yani baada ya kufa mtarudishwa huko. Watini wazaitun wa turi sinina wa hadha albalad alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Kisha mwanadamu baada ya kumuumba katika maumbile yaliyo bora zaidi kuliko viumbe vyote alivyoviumba Mwenyezi Mungu, binadamu kapewa umbile bora zaidi. Walaqad karramna bani adam, anasema katika suratu Bani Israil, na kwa hakika tumemkirimu mwanadamu sana. Wahamalnahum fil barri wal bahri, tukawa tunambeba mwanadamu katika bara na nchi kavu. Akitaka kutembea safari zake aamue kutumia bahari tu, basi atakwenda, atafika. Akitaka kutembea safari yake atake kutumia barabara tu hii ardhi, atafika. Akitaka kutembea safari yake atumie anga. Mwenyezi Mungu asema tunambeba katika kila namna njia. Tumemfadhilisha mwanadamu. Warazaqnahum min at-tayyibati, na tukawaruzuku vyakula vizuri vizuri. Chakula ana kila mwanadamu maganda yake ndo anakwenda kula ng'ombe au mbuzi, umeelewa? Yeye anakamua nazi, anachukua tu chicha, anakwenda kuwapelekea kuku sijui na nani wengine huko. Kile chakula kizuri ndo anakula yeye. Chakula chake lazima kikoshwe, lazima kipikwe, kiandaliwe vizuri, kitiwe nazi, kitiwe sukari, kitiwe mafuta, kitiwe chumvi. Chakula cha mwanadamu kwa hivyo. Ng'ombe hana hivyo yeye, au mbuzi au nani, akifika anataka kukamata majani, hakuna kupikwa, hakuna kukoshwa. Pale jaani pale ndo anapokwenda kula. Sasa Mwenyezi Mungu anasema tumemkirimu sana mwanadamu kwa kumpa vyakula vizuri vizuri. Wafaddalnahum ala kathirin, na mwanadamu huyu tumemfadhilisha sana juu ya wengi, mimman khalaqna, katika tuliowaumba. Tafdhilan, kumfadhilisha kukubwa mno mwanadamu. Lakini pamoja na kumfadhilisha kwake, mwisho wa maisha yake, thumma radadnahu asfala safilina, tutamrudisha chini ya waliokuwa chini huko, tani 7 huko litachimbwa kaburi kina chake. Hiyo ndio hali ya mwanadamu. Kwa hivyo sasa hawa makafiri wanakaa kuzungumza na kuulizana kuhusiana na Qur'an. Nadhani definition hii au utangulizi huu tuliotoa katika darasa iliyomalizika. Vile vikao vyao imekuwa hakuna habari mpya ya kuzungumzwa, ambapo imezoeleka vikao hivyo ni mashairi kama tulivyotangulia kusema. Anapanda mtu anamwaga shairi lake hapa, akishakulimwaga shairi lake, lile shairi ambalo litashika nafasi ya kwanza limekwenda kwa vina vizuri, lina maana nzuri, ndo linapewa nafasi kubwa, linatundikwa hivi. Halitaondolewa shairi hili hapa mpaka aje mtu atoe shairi nyingine. Kama litachukua mwaka, litachukua miaka miwili, ndo rekodi hiyo haivunjwi. Sasa baada ya kuwa watu wanazungumza mambo hayo, sasa habari zimegeuka kinyume kabisa. Kila kukicha kuanzia asubuhi mpaka jioni watu Qur'ani. Yatasaaluna, wanaulizana kutokana na Qur'ani, mbona mambo yamekuwa hivi? Anil khabari alazimi, kutokana na habari iliyokuwa kubwa, au adhimi sha'ni, jambo lake kubwa mno, halipimiki katika akili. Jambo gani hilo? Linatajwa mbele, anasema wa huwa alquranu alazim, jambo lenyewe wanaloulizana kwalo ambalo linawapa tabu, hawawezi kutuliza akili zao, usingizi hauji vizuri. Jambo gani hilo? Quranu alazim, Qurani tukufu, alladhi, Qurani ambayo yunabbiu, inatoa habari. Qurani inakuja kutoa habari. Habari ipi hiyo? Anil ba'thi, kutokana na kufufuliwa. Hapo sasa kwenye mambo hapo ndo akili za watu kila wakikaa wakichekecha, anakufa mtu anatiwa katika ardhi, baadaye atoke tena katika ardhi kwa ajili ya kufufuliwa na maisha mapya yaanze. Linawezekana vipi hili jambo? Mwili ushaoza, mifupa ishavurugika, miaka mingi imepita, watu wote wafufuliwe. Ardhi hii watajaajaa vipi watu toka wa mwanzo mpaka wa mwisho wote? Yani akili ya mwanadamu istiklalan, kwa kuweza yenyewe haiwezi kudiriki mambo hayo, mpaka akae pahala afahamishwe vizuri, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, na baada ya yote kupita haya, basi mwisho wake ni kufufuliwa. Alladhi, Qur'ani ambayo yunabbiu, inatoa habari anil ba'thi, kutokana na jambo la kufufuliwa. Kwa hivyo wao wakawa wanaulizana kuhusiana na uhakika wa Qur'ani na habari hiyo ya kufufuliwa, ambapo kabla ya hapo ilikuwa hapazungumzwi mambo hayo. Watu wamezoea shirki, kuomba makaburi, kuomba waja wema, yani hawana sa habari ya pepo, habari ya moto, habari ya kufufuliwa, hawana sa. Makureisho ilikuwa hivyo.
Basi Qur'ani ikaja ikawaambia kwamba mtakufa, mtafufuliwa nyinyi. Alladhi, kufufuliwa ambako shakka fihi kuffaru Quraish, walitia mashaka, shakka, walitia mashaka na kutia wasiwasi, fihi, ndani ya jambo hili la kufufuliwa, kuffaru Quraishin, makafiri wa Kikureishi, wakadhabu bihi, na wakalikadhibisha moja kwa moja. Qur'ani ndio ikaja kuweka waziwazi mambo hayo katika aya ya 4 na ya 5 ambapo Allah amesema kalla sayalamuna thumma kalla sayalamun. Anasema katika tafsiri kalla sayalamuna, ay yaani mal amru kama yazumu haulai almushrikun. Ma inakataa kabisa kabisa, sivyo. Mal amru, sivyo lilivyo jambo, yani sivyo ulivyo uhakika, sivyo kabisa, halikuwa hili jambo kama yazumu haulai almushrikun, kama wanavyodai au kama wanavyojigamba washirikina hawa, sivyo mambo yalivyo, kwamba hakuna kufufuliwa, sijui mfupa ukishakuvurugika nani atakayekuja kuuhuisha tena, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Wakatia tia hoja pale, wakasema sema, Muhammad ni mchawi bwana, Muhammad ni hivi bwana, ni hivi haya mambo. Na hapana, Mwenyezi Mungu anakanusha, anasema mal amru, sivyo kabisa lilivyo jambo, kama yazumu haula, kama wanavyodai, yazumu, kama wanavyodai, haulai almushrikun, hawa washirikina. Sayalamu haulai almushrikun, watakuja jua washirikina hawa, kauna aqibati takdhibihim, kule kuwa mwisho wa kukadhibisha kwao, wayadhharu lahum, na itawadhihirikia wao, mallahu fa'ilun bihim, kile ambacho Allahu fa'ilun bihim, Allah atakuja kuwafanyia wao. Sayalamu haulai almushrikun, watakuja kujua washirikina hawa nini watakachokuja kukijua. Watakuja kujua kauna aqibati takdhibihim, hali kaun, yani ni ile hali ya kuwa, watakuja kuijua hali ambayo aqibati takdhibihim, mwisho wa kukadhibisha kwao. Karibuni baada ya muda mdogo watakuja kujua kule kukadhibisha kwao, kufufuliwa, mwisho wake itakuwaje. Wayadhharu, na hapo sasa watakapokuja kujua hivyo ndo itadhihiri waziwazi, lahum, kwa wao washirikina wa Kikureishi, itakuja kuwadhihirikia ma, jambo ambalo Allahu fa'ilun bihim, Allah atakalokuja kuwafanyia wao, yauma alqiyama, katika siku ya Kiyama. Thumma, kisha baada ya hapo, sayataakadu lahum dhalik, litatiliwa mkazo au litakuwa na nguvu jambo hilo katika nafsi zao. Wayataakadu lahum, na itatiliwa mkazo kwa wao, yani wataamini kuliko, yani mwisho wa kuamini. Wayataakadu lahum, na itatiliwa mkazo kwa wao, sidqa ma jaa bihi Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ukweli wa yale mambo aliyokuja nayo Muhammad sallallahu alayhi wasallama, min alqur'ani, katika hali au jambo la Qur'ani, walba'thi, kadhalika katika hali ya kufufuliwa vile vile. Bado kidogo hawajakutana na jambo ambalo litawafanya wao wayakinishe kwa yakini ya kwamba kufufuliwa kupo. Jambo gani hilo? Ndio tunaishi katika maudhui hii kwa suali, kwa nini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aseme annabaul adhim? Hii habari ni kubwa, wanastahiki hasa wale ambao imani haikustakiri vizuri katika vifua vyao, ni haki wajadiliane na vichwa viwaume. Kwa nini tuambiwe tunafufuliwa baadaye? Kwa nini ikaitwa annabaul adhim? Tunaishi katika maudhui hii. Tumeanza kuiona hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, na hapa nataka hizi faida watu wazingatie vizuri. Hapa ndiyo tunaona kifu inda ajaibi, simameni mbele ya maajabu ya Qur'ani. Unapoisoma Qur'ani usiwe unapita mabio mabio, hapana. Isome Qur'ani hali ya kuwa unaizingatia maana yake, na hapo ndio itakupatia faida wewe. Ama ukiwa unasoma Qur'ani halafu unapita mabio mabio, hata maana yake huijui, Basi utajikuta unasoma, unamaliza khitma ya mwanzo, unamaliza khitma ya pili, khitma ya tatu, lakini faida huipati kwa sababu huzingatii maana yake. Kitabun anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayati, hichi kitabu hichi lengo hasa watu wazingatie maana, hapo ndio itakupatia faida katika maisha yako wewe. Tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameanza kutuhadithia namna gani mja mwema anavyotolewa roho. Tumefika katika pahala ili tupapatie katika maana ya ukamilifu, inabidi nianze mwanzo tena habari hii, ndio tutapata faida vizuri sana. Kwa nini hili jambo likaitwa annabaul adhim? Ni jambo kubwa mno, pana mambo ya siri pale yanapita pale. Naam, hadithi hii inasimuliwa na Al-Barra ibn Azib, anasema kharajna ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi janazatin, katika jeneza fulani. Fi janazati rajulin min al-ansari, kuna bwana mmoja alikufa katika masahaba wa Madina pale. Basi tukatoka pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fantahaina ila alqabri, tukamalizia safari yetu kwenye kaburi. Walamma yulhad, na ilikuwa bado halikuchimbiwa mwana wa ndani kaburi lile, ndo kwanza linamaliza kuchimbwa manake. Bas fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wajalasna haulahu, akakaa kitako Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika riwaya imekuja hali ya kuwa ameelekea kibla, na sisi tukakaa pembezoni mwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kaanna ala ruusina at-tayr, hali tuliyokuwa tumekaa mbele ya Mtume kana kwamba juu ya vichwa vyetu kuna ndege tunataka tumkamate. Sasa ili tusije tukafanya vishindo akaruka huyu ndege, lazima tumkamate taratibu, usitikisike, manake ukitikisika karuka. Wa fi yadihi, na katika mkono wa Mtume sallallahu alayhi wasallam audun, kuna fimbo, ana fimbo ameikamata. Yankutu fil ardhi, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama anachovya chovya kwenye ardhi ile fimbo ile, anaichoma choma kwenye ardhi ile. Fajaala yandhuru ila samai, akawa anaangalia mbinguni. Wa yandhuru ila ardhi, kisha anaangalia ardhini. Wajaala yarfa'u basarahu wa yakhfadhuhu, na akawa ananyanyua macho yake juu na kuyapeleka chini. Thalathan, mara tatu Mtume anafanya hivyo katika hali ya uzingatiaji na umakini mkubwa mno. Faqala, akasema ista'idhu billahi min adhabi alqabri, jikingeni sana na kwa Mwenyezi Mungu kutokana na adhabu za kaburi. Atizama juu, anatizama ardhini, anawatizama masahaba yake, anaambia do, kwa mambo yaliyopo kaburini, mpaka Mwenyezi Mungu akasema hii ni annabaul adhim, mambo yaliyopo makubwa hapa, jikingeni sana kwa Mwenyezi Mungu na adhabu za kaburi. Marataini au thalathan, alisema hivyo mara mbili au mara tatu. Thumma qala, kisha akasema Allahumma, ewe Mola wangu, inni, hakika mimi, a'udhu bika min adhabi alqabri, najikinga kwako kutokana na adhabu ya kaburi. Na maneno haya ni sunna kusemwa wakati mtu anaswali, amekwisha kumaliza tashahudi yake ya mwisho ile, basi pale akimaliza innaka hamidum majidi, kwanza kuna maneno manne pale, mambo manne maalum yanasemwa pale pale. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, la mwanzo, ewe Mola, mimi ninajikinga kwako na adhabu ya kaburi, faida hiyo. Wa a'udhu bika min adhabi nar, najikinga kwako kutokana na adhabu ya moto vile vile, au min adhabi jahannam unaweza kusema. Wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat, na najikinga kwako kutokana na fitna za uhai na mauti. Kuna mambo mengi sana hapa katika fitna za uhai. Anaweza mtu akaonekana leo yumo misikitini, lakini kesho tu aonekane misikitini tena analewa, yuko na wanawake. Hii alikuwa shekhe huyu. Naam, uhai una fitna sana, una fitna sana. Kadhalika wa a'udhu bika min fitnati almasihi dajjali, na najikinga kwako kutokana na fitna ya masihi dajjali. Mambo manne haya usisahau wala usije ukghafilika kuyasema pale ukimaliza kutoa tashahudi yako. Pale mtu kaambiwa aombe dua atakayo, wewe kama huna dua ya kuomba ndio una haraka zako, basi haya manne haya usiyawache, ndio pahala pake Mtume akiomba pale. Thumma qala, kisha baada ya hivyo kusema Mtume akasema maneno haya, innal abda almu'mina, hakika mja mu'min, idha kana fi inqita'in min ad-dunya, atakapokuwa tayari sasa wakati wake wa kukatika katika maisha ya dunia umefika, wa iqbali min al-akhirah, na kukabili katika maisha ya akhira, nazala ilaihi malaikatun min as-samai, huteremka juu yake yeye malaika kutoka mbinguni, bidul wujuhi, malaika hao wana sura nyeupe mno, zinang'ara sana nyuso zao.
Kaanna wujuhahum shams, kana kwamba nyuso zao ni jua. Huwezi kuitizama kwa jicho la kawaida, inang'ara sana, inaumiza. Maahum kafanun min akfani ljannati wa hanutun min hanuti ljannati, wanakuja malaika wale wamekamata sanda miongoni mwa sanda za peponi na manukato, zile karafuu maiti, dalia, vyote vile anavyochanganyiwa maiti katika kuandaliwa, katika kupelekwa mbele ya Mola wake. Wao wanakuja nayo hayo special kutoka peponi, special. Hatta yajlisu minhu madda albasar, mpaka wale malaika wanakaa kutokana na yule mja ambaye tayari anataka kutoka roho, wanakaa mwisho wa upeo wa jicho lake anapoona, mwisho kule wanakaa, hawaji yao mpaka yule kwanza atoke roho. Akitoka roho ndo wanakuja hao, au kama ilivyokuja riwaya inachukuliwa roho ile, wanakwenda kukabidhiwa wao. Tutaona. Thumma jia malakul mauti alayhi salam, baada ya kuteremka hao na kufika hapo pahala wanapokaa, anakuja malaika wa mauti alayhi salam, na hili ndio jina lake hasa, wala sio kama watu wanavyomzoea Israeli. We Israeli, hakuna dalili ya kwamba aitwe Israeli. Jina lake ni malakul mauti kama ilivyokuja kwenye Qur'anul Karim, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi ukila bikum. Malakul mauti, atakuja malaika wa mauti, hatta yajlisa inda raasihi fayaqulu, mpaka anakuja kukaa mbele ya kichwa chake pale, yule bwana anataka kutoka roho. Kisha malaika wa mauti atasema, ayatuha nafsu tayyiba, ewe nafsi iliyokuwa nzuri. Wa fi riwayatin, na katika riwaya imekuja almutmainna, nafsi iliyotulizana. Ya ayatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi iliyotulizana, irji'i, rudi, ukhruji, toka hivi sasa taratibu, ila maghfiratin min Allahi wa ridwanin, nenda ukapokee msamaha wa Mola wako na radhi nyingi alizokupa Mola wako wewe. Mola wako amekuridhia. Huyu ni mja mu'min, anakuja kupewa maneno mazuri. Qala, akasema fatakhruju, itatoka roho ile, tasilu alaihi, tasilu, roho ile itakuwa inachuruzika kidogo kidogo, inadondoka katika mwili wake, kama tasilu alqatratu min fiyi asiqai, kama yanavyochuruzika matonye kutoka katika mfereji dogo, yani moja baada ya moja, ndivyo roho inavyotoka tarabintibu, taratibu, marhala baada marhala. Itatoka katika vidole, inakuja inakuja mpaka katika magoti, inatulia kwanza, inatoka tena inakuja mpaka katika kiuno, inatulia kwanza, inakuja mpaka kwenye shingo, inatulia kwanza, alafu baadaye inakuja inamalizika taratibu. Na wala usikafikiria kwamba roho inatoka kama unavyonyolewa ndevu saluni vile, au unavyonyolewa nywele, au unavyochongwa. Si unaona vile unavyochongwa saluni mpaka unasinzia, au sio? Anachonga mtu mpaka asinzie, pana maliza kata nywele asinzia. Raha, roho haitoki hivyo, roho inatoka kwa machungu, na hakuna atakayeepuka machungu haya. Na wala Muislamu hutakiwi kuogopa machungu ya kutoka roho, unatakiwa uogope baada ya kutoka roho nini unakutana nacho. Anaogopa kufa, nini anaogopa? Eti kaambiwa roho ikitoka inauma. Hapana, Muislamu haogopi kuumwa. Ukiogopa usiogope, hiyo utakutana nayo tu. Unachotakiwa kukiogopa wewe baada ya kufa nakutana na nini mimi? Mpaka roho ile inamalizika inatoka. Fayakhudhuha, malaika wa mauti anaichukua roho ile. Wa fi riwayatin, na katika riwaya, hatta idha kharajat, mpaka inapotoka ruhuhu, roho yake, salla alaihi kullu malakin, humtakia amani kila malaika, baina samai wal ardhi, waliopo baina mbinguni na ardhini. Malaika waliopo hapa katikati ya anga hapa wanaozunguka, aliyosema Mtume, inna lillahi malaikatun sayahina, Mwenyezi Mungu ana gurupu la malaika wanaoelea katika anga hivi, wanaangalia tu haja za waumini hao. Malaika wote waliopo baina ya mbingu na ardhi wanamtakia rehma na kumswalia mja huyu mu'min anapotolewa roho. Wa kullu malakin fi samaa, na kila malaika aliyoko mbinguni wote wanamtakia rehma mja huyu. Wafutihat lahu abwabu samai, hufunguliwa kwa ajili ya roho hiyo milango ya mbingu. Laisa min ahli babin, hakuna yoyote katika malaika waliopo katika milango hiyo ya mbinguni, illa isipokuwa wahum yad'una Allaha, malaika hao wanamuomba Allah, an yu'raja biruhihi min qibalihi, ya kwamba ipandishwe juu roho yake ile ipitishwe katika mlango wake pale. Au kila mmoja anaomba, ya Rabbi, nipe mimi jukumu la kuichukua roho hii niilete kwako. Kila mmoja, hii ni sharafu ya imani, sharafu ya mu'min.
Kila mmoja katika malaika anaitaka roho ile apande nayo yeye kwenda nayo mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Fa idha akhadhaha lam yad'uha, anapoichukua malaika wa mauti hawaiwachi roho hiyo, fi yadihi, haitoi maanake katika mkono wake, anaikamata madhubuti, tarfata ainin, hata punje, hata sekunde moja anaikamata madhubuti, hatta yaakhudhuha fayaj'aluha fi dhalika alkafan, mpaka huchukua roho ile na kwenda kupeleka kwenye wale malaika ambao walikuwa wameteremka na sanda wale, wa fi dhalika alhanut, na wale malaika walioteremka na manukato mazuri. Fadhalika qauluhu ta'ala, hapo Mtume anasema hapo ndio utalithibitisha kauli la Mwenyezi Mungu mtukufu, tawaffathu rusuluna. Kila mwanadamu anapofika muda wake wa kufa huwa anakuja kutolewa roho na gurupu la wajumbe wetu, wa hum la yufarrituna, na malaika hao hawamwachii hata dakika moja. Hakuna masahara katika wadhifa wake malaika aliopewa. Naam. Wa yakhruju minha kaatyabi nafhatin miskin, na huwa inatoka katika roho ile harufu nzuri sana kama harufu ya miski. Wujidat ala wajhi al-ardhi, ambayo iliwahi kusikilikana katika huu ulimwengu wa ardhini. Harufu nzuri uliyopata kuisikia ya mwisho ndiyo roho ile. Wakati inatoka roho ya mu'min inaacha manukato mazuri tu. Qala, anasema fayasuaduna biha, malaika wale waliopewa roho ile waivalishe sanda wanapanda nayo juu sasa kuelekea mbinguni. Yamuruna biha, yaani wanakwenda nayo, ala mala'in min almalaika fala yamuruna biha, hawatopita popote, ala mala'in min almalaika, katika jopo la malaika. Wakati wanakwenda nayo mbinguni, watakuwa wanapita katika vifungu mbalimbali vya malaika. Bas kila kifungu cha malaika ambacho wanapita malaika wale, hakuna kifungu chochote illa qalu, isipokuwa kifungu hicho cha malaika kitasema ma hadha ruhu tayyib, oh, harufu gani nzuri hii, mbona hatujapata kusikia harufu kama hii? Au harufu gani nzuri hii, harufu ya nani hii? Fayaqulun, malaika wale walioshika roho ile ambayo wanakwenda nayo mbinguni watasema fulan ibn fulan, watamtaja kwa majina yake, bi ahsani asmaihi. Mtume anasema atatajwa kwa majina yake mazuri, allati, majina yake mazuri ambayo kanu yusammunahu biha fi dunya, majina ambayo alikuwa akiitwa duniani, majina yake ataitiwa mazuri mazuri. Huyu ni fulani, mtoto wa fulani, mjukuu wa fulani, leo amekwisha kuondoka duniani, hivi sasa anakwenda kukutana na Mola wake, na harufu nzuri inatoka kama hivyo. Tufahamu vizuri ya kwamba huyu ni mja mu'min. Kila mmoja katika Waislamu anatakiwa ahakikishe imani yake, na lazima awe anaazimia kusoma usulul imani ni kitu gani, ili asije akaharibu hata punje katika mambo ya kiimani. Kwa hakika utukufu wa imani ndo kama huu. Malaika wale wataisikia harufu nzuri, wanauliza nani huyu? Wanaambiwa huyu ni fulani, mwana wa fulani, mjukuu wa fulani, leo tayari amekwisha kuondoka duniani. Bas hatta yantahu biha ila samai dunya, mpaka malaika wale wanafika katika wingu wa mwanzo, mbingu ya mwanzo ya dunia. Fayastaftihuna lahu, watabisha hodi, wataomba ruhusa ya kupanda nayo juu roho hiyo kuelekea katika mbingu ya pili, mbingu ya tatu, mbingu ya nne, mpaka ifike kwa Mwenyezi Mungu. Fahamu vizuri, hapa ni muda ambao roho imetoka, huku watu wanahangaika na kiwiliwili, wanakikosha, wanafanya kadha, ndo mambo haya yanakwenda haya. Ndio maana ukaambiwa hii ni annabaul adhim. Akili ya mwanadamu kawaida haiwezi kudiriki muda mdogo kama huu, yani kutoka kukoshwa huyu mja mpaka kufika kuzikwa, ndio yanapita mambo yote haya. Naam, yanapita mambo yote haya. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema hii ni habari nzito ambayo wewe mwanadamu hutakiwi kutia shaka hata kidogo. Ukitia shaka kidogo katika jambo la kufufuliwa, utakutana na mambo ya ajabu Mwenyezi Mungu anaweza kufanyia. Tizama sababu gani iliyopelekea Mwenyezi Mungu awatoe ashabul kahfi. Ni kwamba katika zama zile watu walikuwa wanabisha sana mambo ya kufufuliwa. Mwenyezi Mungu kawalaza watu miaka 300 alafu kafufua, kawatoa tena. Mnakataa kufufuliwa nyie? Tazameni muujiza huo. Kwanza hiyo. Au kalladhi marra ala qaryatin, kuna bwana mwingine aliyepita katika mji fulani, mji umeharibika, watu wamekufa. Auliza namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kurudisha tena mji huu? Ala, Mwenyezi Mungu kamlaza miaka 100. Fa amatahu Allah, kamuua miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha kamfufua tena.
Anakuja malaika anamuuliza pale, kam labithta, umekaa hapa muda miaka mingapi unadhani wewe? Sema labithtu yawman au ba'da yawmin, nimekaa hapa siku moja au nusu siku tu basi. Kutoka huko na safari zangu nakwenda, sijafika bado safari yangu. Ala bal labithta mi'ata amin, hapo umelala miaka 100 wewe. Alikuwa na mashaka juu ya jambo la kufufuliwa, hataki Mwenyezi Mungu hata kidogo katika mambo haya. Bas anasema watabisha hodi katika mbingu, fayuftahu lahum, patafunguliwa milango ya mbingu kwa ajili yao. Fayushayiunahu min kulli samain muqarrabuha ila samai allati taliha. Anasema fayushayiuhu min kulli samain muqarrabuha, watashindikiza kila malaika walioko mbinguni katika lile tabaka la mbingu waliopo, ila samai allati taliha, kuipeleka roho ile mpaka mbingu inayofuatia, hatta yantahiya bihi ila samai sabia, mpaka roho hiyo inakwenda inamalizikia safari yake katika mbingu ya saba. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, hapo ndiyo Mwenyezi Mungu atasema, wama adraka ma illiyun. Utasikia tangazo kubwa linatoka pale. Ni kitu gani kitakachokujulisha wewe mja wangu kuhusiana na illiyun? Unajua nini illiyun? Kama hujui, kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun, hicho ni kitabu kilichoandikwa na kuandaliwa na Mwenyezi Mungu. Yashhaduhu almuqarrabun, wanakishuhudia malaika wote waliokurubishwa chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu, wanakishuhudia kitabu hicho. Hichi kitabu chako mja wangu. Fayuktabu kitabuhu fi illiyin, basi hapo utaandikwa kitabu chake katika illiyin. Al-illiyin ni kitabu wanachoandikwa waja wema, roho zao na majina yao kule kusajiliwa. Bas litaandikwa jina lake katika illiyin. Thumma yuqal, kisha patasema aiduhu ila al-ardhi. Baada ya kufika huko juu, Mwenyezi Mungu akamwambia, unajua nini illiyin? Illiyin ni kitabun marqumun yashhaduhu almuqarrabun, ni kitabu ambacho wanakishuhudia malaika wote waliokurubishwa katika arshi za Mwenyezi Mungu. Kitabu hicho ukisoma Suratu Al-Mutaffifin utakuta mambo hayo. Wama adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhu almuqarrabun. Bas Mwenyezi Mungu atasema aiduhu ila al-ardhi, aya mrudisheni ardhini. Sasa hali hiyo ifahamu vizuri, ni ule muda baada ya huyu bwana kutoka roho, ndo zinakwenda hizo step zote mpaka anafikishwa juu kule roho, huku watu wanaliandaa lile mwili lake kwa ajili ya kwenda kulifukia. Basi Mwenyezi Mungu anasema mrudisheni ardhini. Fa inni wa'adtuhum, kwa hakika mimi Mola wao nimewaahidi, anni, ya kwamba mimi minha khalaqna minhu minha khalaqtuhum minha khalaqtuhum, kutoka katika ardhi hiyo ndiyo nimewaumba, wa fiha uiduhum, na ndani ya ardhi hiyo nitawarudisha tena baada ya kufa, wa minha ukhrijuhum taratan ukhra, na kutoka katika ardhi hiyo ndo nitawatoa kwa mara nyingine kwa ajili ya kuja kuwafufua tena. Kwa hivyo mrudisheni ardhini. Fatuadu ruhuhu fi jasadihi, hapo sasa inakuwa ni katika hali ya kwamba kile kiwiliwili kishafika katika hali ya kuzikwa, kishafukiwa. Kikifukiwa tu Mwenyezi Mungu anasema rudisheni roho ile. Inarudishwa roho yake katika kiwiliwili chake. Fayatihi malakani shadida alintihari, ikirudishwa tu roho katika kiwiliwili chake, Mtume anasema watamjia malaika wawili ambao wana sauti nzito za mkaripio mkali sana. Fayantahiranihi, watamkaripia, awe ni mwema awe ni muovu, malaika lazima wamkaripie. Wayujlisanihi, na watamweka kitako. Fayaqulani lahu, watamwambia man rabbuka, ni nani wewe? Suali hili linakwenda kwa vitisho. Hapa hakuna kubabaisha, hapa hakuna kubabaisha hata kidogo. Haulizwi mtu kiupolepole kama mtu anauliza huku malaika anakula kucha, Mola wako nani? Huku anakula kucha? La, malaika wanakuja, sauti ya malaika ni kama sauti ya radi bwana. Malaika akikupa hiyo salamu tu basi si ya kawaida kabisa. Anasema watamkaripia mkaripio ambao unakuja na mtindo wa masuali, man rabbuka, ni nani mola wako wewe?
Fayaqul, mja mu'min mwenye imani atasema rabbi Allahu, mola wangu mimi ni Allah. Fayaqulani lahu, watamuuliza tena ma dinuka, dini yako ni dini gani? Fayaqulu, mja atasema dini ya lislamu, dini yangu mimi ni Uislamu. Fayaqulani lahu, malaika wale watasema kumwambia yeye, ma hadha arrajulu alladhi bu'itha fikum, unasemaje kuhusiana na yule mtu aliyetumwa kwenu? Ni nani yule? Anakusudiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamzungumzaje? Mzungumzaje? Fayaqulu, yule bwana atasema huwa rasulullahi, naitakidi ya kwamba huyu ni mjumbe wa Allah. Fayaqulani lahu, watasema kumwambia yeye, wama amaluk? Fayaqul, kitu gani kilichokujuilisha wewe mpaka huyu ni mtume Mwenyezi Mungu, na uliishi naye vipi kumtekelezea wajibu wake kama yeye ni mtume Mwenyezi Mungu? Fayaqul, atasema yule bwana, qara'tu kitaba Allahi, nilikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, faamantu bihi, nikaamini, wasaddaqtu, nikasadikisha. Fayantahiruhu fayaqul, malaika pale pale akimaliza kujibu tu majawabu hayo anaanza kumkaripia tena kwa makaripio zaidi kulikoni aliyokuwa mwanzo. Huyo ni mu'min, sikishajibu majawabu yote. Naam, wanamkaripia tena malaika, wanamuuliza tena kwa mara ya pili, man rabbuka, ni nani mola wako wewe? Mbona tunahisi kama una babaisha babaisha, macho yako yanacheza cheza hivi, kama huna uhakika na jawabu lako. Hapa ni pahala hapataki masahara. Ukipenya katika masala haya kaburini, maanake ndio ushapenya milele, na ukiganda hapa maanake ndio umeganda milele. Malaika wanayarudia tena maswali kwa mara ya pili, sio kwamba umejibu mara moja. Hakuna kubahatisha hapa. Nani mola wako? Madinuka, ni ipi dini yako? Man nabiyuka, ni nani mtume wako? Wa hiya akhiru fitnatan, mtume anasema huo ndiyo mtihani wa mwisho, tu'radu ala almu'min, utakaoletwa kwa mu'min. Baada ya mitihani yote ya duniani, mtihani wa mwisho kwa mu'min ni huu wa kupigwa maswali hapa. Fadhalika hina yaqulu Allahu azza wa jalla, hapo ndipo pale anaposema Allah Mwenyezi Allah mtukufu, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah anawathibitisha wale walioamini kuwapa kauli thabit, kauli iliyonyooka, fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, yani pale wakati wa kutoka roho Allah anawapa shahada waumini, wataitamka shahada. Wa fil akhirah, na akhira vile vile, awwalu manazili al-akhirah ni kaburi. Kwa hivyo pale atakapoulizwa kwa mara ya pili atatetemeka sana, hii mbona nishakujibuni mnaniuliza tena tena kwa makaripio makali sana, na nimekujibuni vile mnavyotaka. Wakati huo mja anajaa hofu, vile nilivyojibu sivyo au vipi? Anaweza akatetemeka asilijibu jawabu la sawa sawa. Hapo inabidi ije nguvu ya Mwenyezi Mungu sasa kumthibitisha mja huyu. Ndipo anasema Mwenyezi Mungu anasema mimi sasa ndo nitamthibitisha mja wangu. Ndio pale akishakuzikwa maiti tunatakiwa tuseme Allahumma thabbithu bilqawli thabit, ewe Mola tunakuomba umthibitishe huyu kuipata kauli thabiti hivi sasa. Wachilia mbali upuuzi wa kukamata matabu ya talqini yale na kusoma Yasini na kuchamba kwenye makaburi, upuuzi mtupu, hauna faida hata moja kwa maiti aliyozikwa pale. Kikamatwa kitabu cha talqini, kisha kuzikwa mtu pale, alafu pale aanze make ni mchezo kujifurahisha hawa walioko juu kaburini. Ya Abdallahi, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, eti anasemeshwa yule ambao maji yako wapi? Mbona mjaleta ndoo ya maji hapa? Watakuja malaika sasa hivi kumuuliza maswali, hajashtuka bado huyu. Kwa hivyo ndoo ya maji ijefanyeje? Iletwe ndoo ya maji yamiminwe juu ya kaburi lile, iende moja kwa moja yakaingia kwenye sikio. Yakiingia kwenye sikio atashtuka yule maiti kidogo, au sio? Si unajua ile, atashtuka kidogo. Akishakushtuka eti ndo mbele yake awakute malaika, ndio huyo aliyokujua kaburi. Sasa anaanza kumsomea talqini, ya Abdullah, ewe mja wa Allah, udhkur la ahda, ikumbuke ahadi ya Mwenyezi Mungu aliyosema, minha khalaqnakum, katika ardhi hiyo tumekuumbeni, wa fiha nuidukum, na katika ardhi tutakurudisheni, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, na kutoka katika ardhi hiyo hiyo tutakutoeni tena kwa mara nyingine. Unaikumbuka ahadi hiyo? Aliyoko juu huyo anamwambia maiti hivyo. Haya, Alana yaatika malakani, hivi sasa watakujia malaika wawili, usiogope wala usiwe na huzuni. Hao ni malaika, ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, wanakuja kukuuliza maswali tu. Kwa sisi tunakuvujishia mtihani huu. Wakikuuliza man rabbuka, sema Mola wangu mimi Allah. Si ndo anavujisha mtihani hivyo, sio? Ala, hakuna mchezo kama huo bwana. Kwanza halikuthibiti jambo kama hili kufanywa kwenye makaburi, halafu upuuzi kama huu si wa kufanywa katika wakati huu. Annabaul adhim, hii ni habari kubwa. Mambo yanayopita pale ni mazito mno, ukihadithiwa kwa akili yako huwezi kuyadiriki mpaka ukutane nayo. Ndo Mwenyezi Mungu akasema kalla, hapana, msikae mkajadiliana kwamba itakuwa au haiwi. Mbona mnapoteza muda? Sayalamuna, watakuja jua, si subirini mufiko na mauti. Thumma kalla sayalamun, kisha anasema tena hapana, sivyo wanavyofanya, karibuni watakuja jua hao. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atamthibitisha yule bwana, fayaqulu, atasema rabbi Allahu, Mola wangu ni mimi, Mola wangu mimi ni Allah, wa dini alislamu, dini yangu ni Uislamu, wa nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, na mtume wangu mimi ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayunadi munadin fi samaa, hapo ndo itatoka sauti ya kunadi huyo mwenye kunadi kutoka mbinguni. Sauti hiyo itasema an sadaqa abdi, mja wangu amesema kweli. Faafrishuhu min aljanna, sasa mtandikieni matandiko yanayotoka peponi. Wa albisuhu min aljanna, na mvalisheni mavazi kutoka peponi. Waftahu lahu, na mfungulieni yeye baban ila aljanna, mfungulieni sasa milango ya kuelekea peponi. Ndiyo ukaambiwa alqabru rawdatun min riyadil janna, kaburi imma iwe ni bustani miongoni mwa bustani ya peponi, au hufratun min hufari niran, au kaburi iwe ni shimo miongoni mwa mashimo ya moto. Tutaona vipi kaburi linakuwa shimo la moto, lakini kwanza hapa mu'min, sauti itatoka mbinguni. Baada ya maswali mazito kama hayo, Mwenyezi Mungu kumthibitisha mwenyewe mja wake, bila ya Mwenyezi Mungu kumthibitisha mtu hakipati pale. Fanyeni upuuzi wenu, garagareni juu ya makaburi, musome matalqini. Kama Mwenyezi Mungu hataki, basi Mwenyezi Mungu hataki. Ndo mwenyewe kasema wayudhillu Allahu dhalimin, ataiondosha kauli thabit, hawatoipata madhalim. Wayafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu anafanya atakavyo. Huyu atampa kauli thabit, huyu atamnyima kauli thabit, kwa maisha walioishi katika maisha ya kidunia, maisha ya kiimani. Kwa hivyo kujuu huku watu wafanye upuuzi wao, talqini zikru kadha. Kwanza tunasema ni bid'a, haifai, haikuthibiti hata katika hadithi moja mbovu dhaifu ya kwamba Mtume alikuwa akifanya mchezo huu. Mtume akikaa anawazungumzia watu mambo mazito kama haya, sio kucheza cheza juu ya makaburi eti oh, mwageni maji hapo. Yale maji bwana yanamwagwa sasa hivi kiitikadi, itikadi mbovu au itikadi ya kipumbavu. Sasa tumwagie maji maiti ndo azinduke eti, na kama hapajamwaga maji ya kaburi, ugomvi mkubwa sana. Kwa nini mmechelewesha kuleta maji? Eh bwana, maji hayo yanamwagwa ni kwa sababu tu kaburi lipate kushikana udongo basi, khalas. Sio kwamba iye kwa itikadi kwamba ndo pale yanakwenda. Jamaa, akili hizi zikoje jamaa? Kuna tani ngapi za mchanga pale? Kindoo chako kimoja ndo kiende moja kwa moja kifike chini kule. Kisha baada ya tani ya mchanga si kuna ubao juu unawekwa? Baada ya ubao si kuna sanda? Alokuambia nani kwamba wewe hapo unapomwaga ndo anakwenda sikioni? Juzi kule ametokezea maziko ugomvi. Kwa nini ugomvi? Ile maiti haikuchanwa sikio lake hapa, ile sanda haikuchanwa hapa kwenye sikio hapa. Hamjapata kuona mambo hayo bado? Subiri uyaone hayo. Ugomvi mpaka hivi sasa anakwenda kukabiliana na Mola wake huyu. Atashtuka saa ngapi huyu? Hivi bado itikadi kama hizi zipo katika ulimwengu huu? Naam, zipo ndio. Amini usiamini. Ni juzi tu, miezi miwili, wiki mbili, sijui kitatu. Ikabidi pale mbio mbio ili kimwaga maji yaingie katika sikio, azinduke akae kitako, avujishiwe huo mtihani. La, hakuna mambo kama hayo. Itatoka sauti kutoka mbinguni, an sadaqa abdi, ya kwamba mja wangu amesema kweli huyo. Faafrishuhu min aljanna, mtandikieni matandiko ya peponi alalie. Wa albisuhu min aljanna, mvalisheni mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, mfungulieni milango kuelekea peponi. Qala, Mtume kasema, fayatihi min ruhiha, hapo itamjia upepo wa tibiha, na ile harufu nzuri ya pepo itamjia kwa nguvu, ule ubaridi mtamu sana.
Itamjia hapo mja mu'min aliyomo katika kaburi hilo. Wayuftahu lahu fi qabrihi madda basarihi. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema ani nabail adhim? Hapo utapata jawabu sasa haya mambo yanaendelea. Anasema Mtume, fayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, litatanuliwa kaburi lake mpaka upeo wa mwisho wa jicho lake linapoona ule upana wa kaburi. Wewe uko juu huku unaona mambo ya kawaida. Mwenyezi Mungu anasema anin nabail adhim, mpaka sura hii ikapewa jina an-naba, habari. Habari hiyo ni ipi? An-nabaul adhim. Nini an-nabaul adhim? Ni huu mkasa baada ya kutoka roho mpaka kufika siku ya kufufuliwa. Mambo yanayoendelea hapa ni mazito mno, ni mazito mno. Kaburi litatanuliwa kwa upao wa mwisho wa jicho lake anapoona kulia, kushoto, mbele, nyuma, upana mkubwa sana. Qala, Mtume akasema, wayaatihi rajulun hasanul wajhi, na katika riwaya imesema thumma yumathalu lahu, atamithilishiwa, yani ataletewa mtu, atamjia mtu huyo rajulun hasanul wajhi, atakuja mtu ana uso mzuri sana, hasanu thiyabi, kadhalika ana nguo nzuri sana mtu huyo ana nguo nzuri sana, tayibu rihi, ana harufu nzuri sana. Fayaqulu, mja huyo atamwambia, abshir, pokea bishara njema, billadhi yasurruka, kwa mambo ambayo yanakufurahisha wewe, na kubashiria kuanzia hivi sasa wewe umefaulu, hapa utakachokutana nacho ni furaha tu kwenda mbele. Mja huyo anamwambia abshir biridwani min Allah, pokea bishara ya radhi za Mwenyezi Mungu, wa jannatin, na kwamba wewe unakwenda kukutana na pepo, fiha, ndani ya pepo hiyo, naimun muqimun, kutakutana na neema zenye kudumu kwa muda mrefu. Hadha yaumuka, hii ndiyo siku yako, alladhi, siku yako ambayo kunta tuadu, wewe ulikuwa unaahidiwa, ulikuwa ukiambiwa sana huko duniani utakufa wewe, na baada ya kufa utakutana na Mola wako, utalipwa, tenda mema wewe. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye atahofia kusimamishwa mbele ya Mola wake na akaiepusha nafsi yake kutokana na matamanio ya nafsi, akaipeleka nafsi yake ila almakarihi, katika mambo ya uchukivu, katika ibada za Mwenyezi Mungu, anaikalifisha nafsi yake, fa innal jannata hiya almawa, pepo ndiyo mafikio yake. Ndo anamwambia hapa, hii ndiyo siku yako, alladhi, siku yako ambayo kunta tuadu, ulikuwa ukiahidiwa. Fayaqulu lahu, yule maiti atamwambia yule bwana aliyekuja, wa anta basharaka Allahu bikhairin, na kuombea dua na wewe Mwenyezi Mungu akubashirie kheri. Man anta, kwani wewe nani? Naona unakuja, mimi sikujui wala wewe hunijui mimi, lakini naona njia na bashasha, umeingia na ukarimu, uso mzuri. Man anta, kwani wewe nani? Fawajhuka, uso wako ninavyouona, alwajhu alladhi yajiu bilkhair, ni uso ambao unakuja kwa kheri, wewe ni mtu mzuri. Fayaqulu, yule maana aliyekuja atasema, ana amaluka salih, mimi ndo vile vitendo vyako vyema ulivyokuwa ukivitenda duniani wewe. Fawallahi ma alimtuka, vile vitendo vinatengenezwa kama kiwiliwili cha mwanadamu, vinakuja ndo rafiki yake anayekaa naye. Ndo vile ukiambiwa swala iko hapa, funga iko hapa, kisomo cha Qur'ani kipo, ndo marafiki zake anaocheza nao humithilishwa kuja kuwa kama ni kiumbe. Naam, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema annabaul adhim, hii habari kubwa, hapataki mchezo hapa. Naam, vitendo vinamwambia wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma alimtuka, mimi sikukujua wewe, yani ninavyokujua wewe binadamu wewe, illa kunta sari'an fi ta'ati llah, wewe ulikuwa ni mja mmoja uko katika haraka sana, uko katika haraka sana katika kumtii Mwenyezi Mungu. Batian, lakini wewe vile vile tabia yako ulikuwa ni mvivu sana, fi maasiyati llahi, katika kwenda kumaasi Mola wako. Fajazaka Allahu khaira, ndio maana leo Mwenyezi Mungu anakulipa kheri. Baada ya kumwambia maneno hayo, thumma yuftahu lahu babun min aljanna, kisha ufunguliwa mlango wa pepo, wa babun minan nar, na ufunguliwa mlango wa moto vile vile. Fayuqal, kisha patolewe tamko pasemwe, hadha manziluka law asaita Allaha, umeona moto ule pale ndo palikuwa pahala pako lau ungelimuasi Mola wako wewe.
Abdalaka Allahu bihadha, Mwenyezi Mungu amekubadilishia huku sasa. Fa idha raa ma fil jannati, yule mja aliyezikwa pale atakapoona yaliyomo ndani ya pepo kwa jicho lake, qala, atasema rabbi, ewe Mola wangu, ajil qiyama saati, hebu kisimamishe kiyama haraka haraka, naona ninachelewa du. Mambo ndio yako vile, mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya kadha, mambo majumba yalivyojipanga, wanawake wale mahuru lain. Hii ya Rabbi aqimi saa, kisimamishe kiyama mbio mbio, kiyama mbio mbio. Kaima arji'u ila ahli wa mali, ili nisije nikarudi kwa watu wangu na mali yangu. Fayuqalu lahu uskun, anaambiwa tulizana, tulizana, usiwe na papara, hapa umefika, utafika wakati utaondoka hapa. Kwanza kula starehe za kaburini kwanza, kaa hapa, tia story na amali zako hizo sasa, swala, siyam, zaka, sadaqat, ndio watakuja pale, watakuja kumliwaza yule aliyezikwa pale. Hakuna chochote ambacho kitamnufaisha mwanadamu isipokuwa ni dua ya kuombewa yule aliyezikwa pale. Sisi tulioko hai, anachokihitaji yule aliyezikwa pale au yule maiti, anachokihitaji kutoka kwetu sisi ni dua tu ya kwamba Mwenyezi Mungu amwafikishe katika kuyajibu masuala ya kaburini vizuri. Masala ya pale akifeli mtu, ndio akasema Mtume hapa, huo ndio mtihani wa mwisho anaojaribiwa mu'min, ni kukaribiwa na kutishwa. Na katika riwaya imekuja hadithi, hakuna mja yoyote isipokuwa atakapoingizwa katika kaburi, kaburi lazima limbane, lazima limbane, awe ni mu'min awe si mu'min, kaburi lazima limfanyaje? Limbane, hata takhtalifa adla'uhu, mpaka zitofautiane, zipishane mbavu zake. Kwanza hizi mbavu hizi zinakuja za kule mbavu zinapishana hivi, mwembamba, inabana ardhi yote inabana. Naam, hiyo ni mu'min au sio mu'min, hilo jambo atakutana nalo. Akishakutana na hilo, anakuja anatishwa hapo na mkaripio wa malaika huo, lazima aogope. Kama ni mja ambaye hakuishi katika maisha ya kiimani, hakuishi katika maisha ya kujizoesha la ilaha illa Allah, wallahi billahi tallahi, kama mja hakuwa akifahamu Qur'an, hakuishi katika maisha ya sunna, wallahi maswali haya hatoyajibu. Ndio maana Allah akasema namthibitisha nimtakaye mimi. Ndio maana tuwahimiza sana watu, jamaa, Qur'ani isomwe, na baada ya kusoma Qur'ani mtume afuatwe. Maana utaulizwa pale, madha taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, unamzungumzaje zungumzaje mtu yule aliyetumwa kwenu? Kama ulikuwa si mfuataji wa mtume kweli kweli, hutolijibu jawabu hilo. Tutakuja kuona katika darasa ifuatayo nini hali ya kafiri katika maisha yale ya kaburini pale, maswali yatakavyoulizwa na majawabu yatakavyokuwa yanakwenda. Utaona kama kuna ulazima na umuhimu wa mtu kujilazimisha kushikamana na mtume sallallahu alaihi wasallam, kujilazimisha kushikamana na tauhidi, kumjua Mola wako tabaraka wa taala. Haya mambo usiyokafikiria kwamba ni kawaida kawaida kama ulivyo hivi sasa duniani. Ukiuliza nani Mola wako hivi sasa, haraka haraka unaweza kusema Mola wangu mimi Allah, dini yako Uislamu, mtume wako Muhammad. Alafu hapo hapo masuruali yako anaburuta chini Muislamu, unasema mtume wako Muhammad, naye kakataza hivyo? La, Muislamu mwanamume haifai kuvaa nguo ikavuka kifundo cha mguu. Asema mtume wako nani? Muhammad. Na maulidini unakwenda, mtume wako nani? Muhammad. Na matalqini kama hayo, na madubwana dubwana ovyo. Mtume Muhammad hakufundisha haya. Lau kama wangelijilazimisha watu na yale yote aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingelikuwa ni faraja kwa wao katika maisha makaburini, na maswali wangeajibu vizuri. Lakini kule kuacha kujilazimisha katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakafanya mengine kuyawacha aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafahamu vizuri mtihani mkubwa unawakabili katika maisha ya makaburi. Tunarudi tena katika Qur'anul Karim, tutasimama hapa kwanza katika An-Nabaul Adhim. Tukija sasa, huyu ni mja mu'min, habari yake tunainyamazia hapa. Hadithi inaendelea, wa innal abdal kafir. Mtume anabadilisha sasa, baada ya kuonesha vipi mja mu'min roho yake inapotolewa na mazingira yake yote yanapokwenda, sasa kuna kafiri, kuna kafiri. Na mambo yote haya yanapozungumzwa, usimfikirie rafiki, au tukizungumza habari ya mu'min usifikirie maswahaba, ipime nafsi yako wewe kwanza. Usifikirie kwamba maswahaba watakutana na hali hizi, mimi vipi nitakutana nayo hali hii? Ndo hapo ndo utapata matunda ya Qur'anul Karim.
Ama ukimfikiria sahaba itaishia hapo hapo kwenye kitabu. Ukiivuta katika nafsi yako, na mimi niwe muumini, nijifunze imani, niishi kiimani, niyapate haya, wallahi utayapata insha Allah taala. Lakini ukimfikiria mwingine basi haya. Na tukianza kuzungumza habari ya kafiri, vile vile usifikirie Obama, usimfikirie Nyerere, si usifikirie Kanumba, usifikirie wao, fikiria mimi kama nitaishi mfumo huu, je, nitaweza kukabiliana na hali kama hii mimi? Namna hakadha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah anasema amma yatasaaluna, kutokana na jambo gani wanaulizana hawa? Mbona wamekosa kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku, wamekaa kwenye vijiwe wanazungumza habari ndo hiyo hiyo, wanaulizana nini hawa? Anin nabai ladhimi, kutokana na hiyo habari kubwa, habari kubwa, habari pevu ambayo akili ya mwanadamu haidiriki. Eti mwanadamu leo anakuja anapinga jambo hilo ambalo halimo katika uwezo wake. Wewe ulikuwa una miadi na nani kwamba utakuja hapa duniani, utakuwa mwanamme, utakuwa rais au utakuwa mwanajeshi? Nani alikupa miadi hiyo wewe? Wewe si umejikuta umezaliwa, ushajikuta na maisha yako? Basi fahamu vizuri, aliyekuleta hapa duniani kwa matakwa yake yeye hakukufanya punda wala hakukufanya paka, alikufanya kiumbe mwanadamu. Vile alivyokufanya tena akakufanya mwanamme, hivyo hivyo anaamua yeye atakavyo, atakufufua. Naam, atakufufua. Huna haja ya kukataa. Alladhi, habari ambayo hum fihi mukhtalifuna, wao wanadamu au wao makafiri, fihi, katika habari hiyo, kuhusiana na habari hiyo, mukhtalifuna, wamekhtalafiana kama tulivyoona katika darasa iliyopita. Wapo waliokadhibisha moja kwa moja hakuna kufufuliwa, na wapo waliokuwa hawakadhibishi moja kwa moja, bali wanasema zitakazokwenda huko mbele ya Mwenyezi Mungu ni roho zetu, bali viwiliwili vyetu havitofufuliwa. La, msimamo wa sawasawa, roho na kiwiliwili kitatoka. Hicho kiwiliwili hicho ndo Mwenyezi Mungu akitakacho sasa hicho. Kwa hivyo wewe mwanadamu, kwa vile maisha ya kiroho ndo maisha ya kaburi pale, basi wewe unatakiwa sana uitengeneze nafsi yako na uitengeneze roho yako, ili malaika waing'ang'anie na waikumbatie wakati itakapotoka roho yako. Fa anta bin nafsi la bil jismi insan. Mmoja katika washairi anasema, ewe yule ambaye unahangaikia sana kukishughulikia kiwiliwili chako, unanunua matunda, unakula, mashindano unapiga, mwili ukae sawa sawa. Ni mara ngapi ushapoteza pesa kushughulikia mwili wako? Swali jiulize, ni mara ngapi ushapoteza pesa zako na muda wako kushughulikia mwili wako? Kisha geuza kinyume chake, ni mara ngapi na muda gani na shilingi ngapi umezipoteza kujenga moyo wako na roho yako? Jiulize swali hilo. Basi jifahamu vizuri, fa anta bin nafsi la bil jismi insanun, wewe kutokana na roho ndio umekuwa mtu wa sawasawa, sio kwa kiwiliwili. Kiwiliwili kilipoumbwa, Allah alipoambia malaika fa idha sawaituhu, nitakapokiweka sawa kiwiliwili hichi, alafu wanafakhtu fihi min ruhi, nikakipulizia roho. Maana kiwiliwili kama kina roho si kiwiliwili. Kiwiliwili kipuliziwe roho, faqa'u lahu sajidin, hapo kiporomokeni kisujudu. Kwa hivyo roho ndio mwanadamu anatakiwa kuishughulikia. Tunamaliza kwa kusema kalla sayalamun, hapana, Mwenyezi Mungu anasema sivyo hivyo, sayalamuna, watakuja jua. Thumma, kisha narudia tena kwa kutilia mkazo, kalla sayalamuna. Kalla maanake ni hapana, sivyo kabisa wanavyofanya wao wao, kupoteza muda kulijadili jambo hilo. Sayalamuna, watakuja jua karibuni tu. Wapi watakuja jua? Ngoja imtoke mtu roho, ndio ule mkasa wote, mkanda wote unavyoendelea atakuja kuona. Tunapitia tafsiri tena katika aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, ilikuwa inakusudiwa kwa kusemwa an ayi shay'in, kutokana na kitu gani, yasalu ba'dhu kuffari Quraishin, wanauliza baadhi ya makafiri wa Quraishi, ba'dhan, kuwauliza wengine, wanaulizana jambo gani? Yatasaaluna, wanaulizana anil khabari alazimi sha'ni, kutokana na ile habari ambayo jambo lake ni kubwa mno, uhakika wake ni mkubwa mno. Wa huwa, na jambo hilo, alquranu alazim, ni Qur'ani tukufu, alladhi, Qur'ani ambayo yunabbiu anil ba'thi, inatoa habari kutokana na kufufuliwa, alladhi, kufufuliwa ambako shakka fihi kufaru Quraishin, wametia mashaka katika kufufuliwa makafiri wa Kikureishi, wakadhabu bihi, na wakakadhibisha vile vile. Namba 4, namba 5, Mwenyezi Mungu akasema mal amru kama yazumu haulai almushrikun, haliko hivyo jambo Kama wanavyodai na kujigamba washirikina hawa. Sayalamu haulai lmushrikun, watakuja jua washirikina hawa aqibata takdhibihim, mwisho kauna aqibati takdhibihim, hali ya kuwa mwisho wa kukadhibisha kwao itakuwaje, watakuja jua. Wayadhharu lahum, na itadhihiri kwa wao ma, kile ambacho Allahu fa'ilun bihim, Mwenyezi Mungu atawafanyia wao. Watakuja kudhihiri baada ya kutoka roho yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Thumma sayataakadu lahum dhalika, kisha litatiliwa mkazo jambo hilo, yani wataamini kwa kusadikisha kama Qur'ani ilivyothibitisha hivyo kwa kusema mbele ya Mwenyezi Mungu makafiri watasema, asema Allah tabaraka wa taala, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, watasemaje? Rabbana absarna wa sami'na, ewe Mola wetu tushaona kwa macho yetu. Tumefanyaje? Tushaona kwa macho yetu. Du, kumbe adhabu ndo ziko hivi. Absarna wa sami'na, tushasikia. Farji'na, turudishe duniani, tunakuomba. Na'mal saliha, tukatende mema. Inna muqinun, kwa hakika hivi sasa tuna yakini. Wapi sasa hivi tena? Asema hapo thumma yataakadu lahum, kisha ndo itakuwa kwa mkazo, yani itathibiti, watahakikisha. Thumma yataakadu lahum, kisha ndo itakuwa kwa mkazo, yani itathibiti, watahakikisha watu hao dhalika, jambo hilo watakalokutana nalo baada ya kufufuliwa. Wayataakadu lahum kadhalika, litathibiti kwa haki, litatiliwa mkazo katika vifua vyao, sidqa ma jaa bihi Muhammad alayhi salatu wassalam, ukweli wa yale ambayo amekuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, min alqurani walba'thi, ukweli wa Qur'ani na jambo la kufufuliwa. Wa hadha tahdidun wa wa'idun lahum, na hivi ni vitisho. Tahdid ni vitisho, wa wa'idun, na ni makemeo makali, lahum, kwa wao. Wanatishwa ya kwamba watakuja kukutana na mazito baada ya kufufuliwa, na wanakemewa juu ya kitendo wanachokifanya cha kukaa kupinga juu ya jambo la kufufuliwa. Tumeelewana vizuri kwamba wanakemewa, msifanye hivyo. Kalla sayalamun, Mwenyezi Mungu atumie lugha ya kutisha, mtakuja kujua, subiri basi ukutane nalo hilo jambo. Ndio maana yake. Anasema wa hadha tahdidun, hivi ni vitisho, wa waidun lahum, na haya ni makemeo makali ya Mwenyezi Mungu ya kwamba subirini kidogo, ni kutoweni hizo roho zenu, alafu mtakuja kujua kwamba kufufuliwa kupo au hakupo. Hiyo ni lugha ya kutisha hiyo. Wallahu ta'ala a'lam. Tukija insha Allah tutakuja kuanzia katika nukta hii hii, bado tunazungumza aya tano hizi za mwanzo zenye kuzungumzia an-nabaul adhim, habari kubwa. Habari hii tumeikanyaga sasa kumuona mja mu'min anapotolewa roho. Insha Allah tutakuja kumuona mja kafiri, na hapo ndo pana mambo mazito kuhusiana na kafiri, namna gani atakapotolewa roho. Nas'alullah al-afiyata wassalam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.